Mambo vipi? Leo tarehe 28 mwezi wa 11 2020 tuko hapa Serena Hotel. Kikubwa kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya Ally Mtula 2020 kwetu kwetu, ambapo kutakuwa na models mbalimbali, kutakuwa na fashionist, kutakuwa na watu wengi sana katika hafla hii. Basi tukiungana na sisi hapa TimesMajira TV utajifunza vingi na utaona vingi sana kutoka kwetu. Na inisababisha basi nipendeze hivi kuanzia juu mpaka chini. Ni Prosper Rutayuga. Mambo vipi?
Mambo, uko poa?
Poa. Niko poa kabisa.
Niambie.
Umependeza sana.
Asante sana.
Mimi nataka kujua tu kuanzia kichwani, miwani, saa, nguo, kila kitu umedesign kwa nani? Nani kakuvalisha? Ni special, serious au baby mama?
Special. Yeah. Of course. No, special.
Kwa hiyo sasa ni shilingi ngapi kwa
Ah, special yeye ndo anajua. Mimi aliniambia tu unaenda kikwetu kwetu kuna zawadi yako ya kikwetu kwetu. Kwa hiyo ni special, ila mimi mwenyewe tu ndo nimetaka iwe kwa style gani, kwa hiyo ni special.
sasa? Kuna watu ambao wanahisi kwamba wakivaa hivyo watu tupia. Wewe unawaambia.
Lazima tuthamini ma designer wa nyumbani. Umeelewa? Lazima tuthamini kwanza thamani inaanzia nyumbani alafu ndo nje. Umeelewa? Hatuna haja ya kuwatajirisha watu wa nje wakati kuna wajasiriamali hapa nyumbani, kuna watu ambao wanawekeza effort, akili na nguvu. Sisi ndo tunatakiwa tuwainue. Na usione aibu kusema umevalishwa na special. Because at the end of the day hata kusema umevalishwa na Zara wherever haitakusaidia kitu. Umeelewa? Lakini kesho na kesho kutwa ukionekana umem uplift Mtanzania mwenzio ni kitu kizuri.
Sasa wewe mwenyewe hujawahi kufikiria kwamba ipo siku na mimi niwe basi mvalishaji wa mtu fulani?
Sio kwa sababu watu wanafanya kila kitu basi na wewe ufanye. Umeelewa? Kuna vitu vingi vya kufanya. Keki ya taifa kubwa, kwa hiyo kuna mambo mengine ya kufanya.
Okay, thank you so much.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Ommy Dimpoz, msanii wa muziki wa Bongo Flava, yuko hapa katika ishu hii ya Ally Mtula 2020 kwetu kwetu, na amesema kwamba sio kwamba kila mtu basi ni designer, na yeye kwamba ni designer, you know. And heshima yako mama yangu, umependeza sana.
Asante mwanangu. Asante.
Okay, nataka nijue tu vazi lako la leo kuanzia makeup, hereni, nguo hadi viatu umepata kwa nani?
Okay. Let's say makeup. Nimefanyiwa makeup na Jemima. That's my daughter as well. My hair is from Jado, of course, and my dress is from Jado. I'm a Jado also. So designer, so yeah.
Pendeza sana. Na unatarajia nini kukipata kwa siku ya leo?
Kwa leo nataka kuona Ally akionyesha mavazi ya plus size, kwa sababu mimi ni designer lakini wa plus size. So that's what I'm looking forward, because sisi watu wanene hatupati mavazi. So
Okay, na kuna watu ambao wanatafuta madesigner kama wewe wawavalisha sana, kupatia wapi?
Sorry?
Kuna watu ambao wanahitaji madesigner, wewe wanakupatia wapi?
Okay, mimi napatikana, ofisi zangu ziko Mayfair Plaza. Mikocheni pale, lakini watu wengi wananijua na pia Instagram natumia jina la Jado Couture. Yeah.
Lakini nakuona peke yako, baba yuko wapi?
Oho, baba.
Tunaendelea kusubiri ni nani ambaye atakuja hapa katika red carpet muda huu na tumuulize ni nini hasa anatarajia kukiona hapa kwa Ally Mtula, lakini pia mavazi yake, makeup, hereni, saa, cheni, vyote alivyovivaa amevipatia wapi? Niambie kwanza, leo kakuvalisha nani na umetumia shilingi ngapi?
Leo nimevalishwa na
Kwa Tanzania hii milioni 2.
Unajua pia maisha ya kule nje na hapa ni tofauti, so kama ni hapa you can get this one maybe at a fair price, lakini kule maisha iko juu sana.
Unategemea nini kukipata siku ya leo katika hii hafla ya leo?
New models, yani I just want to see something new. Yeah.
Ukizingatia au ukilinganisha madesigners wa huko nje na huko Tanzania, unaona utofauti uko wapi?
Nadhani madesigner hapa Tanzania pia ni wazuri na wanafaa, lakini tatizo inakuja maybe sponsorship, maybe ni wakati mwafaka pia, yani kama serikali iangalie pia mambo ya mitindo na waone vile wanaweza wakasaidia. Tunahitaji to support locals wetu. Kama mimi nikiwa Tanzania navaa nguo za locals, Jackie Collections, Alim, all, yani sivai za nje nikiwa hapa. Yeah, so naona wako juu, ni vile tu saa zingine unajua materials ni bei, vitu vingi ni bei, alafu pia lack of exposure, kwa hiyo wanakuwa labda hawajajulikana sana, lakini wako tu wengi wazuri na nawapenda. Yeah.
Haujawahi kufikiria kuwa designer?
No, manake mimi ni mtumishi, kwa hiyo mimi ni designer wa kuwajenga watu kiroho. Lakini niko na designers ambao na support na wa promote sana mimi mwenyewe na wa mentor, I mentor them.
Lakini mwili wako unaruhusu kuwa model. Ulishawahi kushiriki masuala ya modeling au miss?
No, labda wanangu ndio wanaweza wakashiriki, manake nina wanangu ambao wana umri wa kuweza kumodel. Yeah, but long time ago nimesha model.
Thank you.
Yeah, when I was very young, like about 19 to 22 there. Yeah.
Thank you so much.
God bless you. Thank you so much.
Tunaendelea huku chini, tunaenda kuzungumza na watu ambao wamejitokeza siku ya leo kuzungumzia masuala zima ya fashion na ni nini hasa kilichowaleta hapa siku ya leo na ni nini ambacho wanategemea kukiona ndani, na haya ndo mazingira ambayo yamejitokeza siku ya leo, na watu wengi sana wamejitokeza, watu wengi sana wamependeza, wamevaa kutokana na masuala ya fashion na vitu vingine vingi sana vinaendelea hapa Serena Hotel. Mimi ni Jacqueline Martin, basi twende tukawasikilize watu wanasemaje siku ya leo kuhusiana na issue hii hapa ya fashion. Sister, mambo mzima?
Poa, nzima.
Umependeza sana.
Asante.
Naomba uniambie ili vazi la leo kakuvalisha nani na ni shilingi ngapi kwa ujumla?
Ili vazi nimevishwa na dada yangu Husna Mauridi.
Na anaitwa nani? Anapatikana wapi?
Ni huyu niko naye hapa.
Ah, ndio huyo. Wow, mambo mzima?
Poa, mambo mzima.
Pendeza sana.
Asante.
Okay, naona umemvalisha sister hapa.
Yeah. Yes.
Okay, gharama zake kwa ujumla kuanzia juu mpaka chini ni shilingi ngapi? Naomba uniambie ukweli.
Hii nguo mi nafanya kazi na Haiba, ni kampuni ya mavazi na nini, kwa hiyo ndo tumeoda pale, tumeoda online, yes.
Kwa kuanzia makeup au ni nguo tu peke yake?
Makeup amefanya saluni kwangu, Lorena's Touch. Yes.
Na mtu akitaka kukupata sasa anakupataje?
Anaweza kanifollow Instagram page yangu official Husna Maulid _Husna Maulid, yes.
Sister, nirudi kwako. Kiukweli umependeza.
Asante, asante, asante.
Okay, watu sasa unazungumziaje hafla hii ya leo ya Ally Rehmtullah?
Tunataka tuone mambo mapya, ndio maana tumekuja hapa. Yeah.
Na watu ambao hawapo sasa siku ya leo unawaambia nini? Ni nini ambacho wanatarajia kukikosa sasa hapo?
Yaani wamekosa vitu vingi, vitu vingi sana. Fashion inakuja, fashion mpya. Yes.
Okay, neno moja kwa watu ambao ungependa wawepo hapa kwa wapo.
Na rafiki yangu sema yupo hapa, yupo nje. Yes. Amekosa kitu, yani kitu.
Okay, thank you.
Thank you.
Okay, mtazamaji, huyo ni mmoja wa watu ambao wako hapa siku ya leo na amezungumza vitu vingi sana, amependeza na ametaja gharama zake mwanzo mpaka mwisho, nini amevaa, amependeza kiukweli. Basi tuende kwa wengine tukaulize ni nini ambacho wamekuja kuzungumza au wamekuja kukiona siku ya leo kutoka hapa kwa Ally Rehmtullah. Hawa ni watu ambao wamejitokeza katika hafla hii ya Ally Rehmtullah, kiukweli wamependeza sana, na watu wamesema kwamba wanatarajia kuona mambo mazuri sana kutoka kwa Ally Rehmtullah 2020, na kikweli kwa mazingira ambayo yametokeza hapa Serena Hotel, mambo mazuri sana natarajia kuwepo. Ungana nami Jacqueline Martin kwenye hii hafla ya leo.
Oh, Sami, mambo?
Mambo mzima, umependeza sana.
I'm good. Thank you, thank you, thank you.
Naomba uniambie hii nguo yako kwanza umedesign kwa nani au umenunua kwa nani?
Okay, mi ni assistant wa Ally Rehmtullah. Kwa hivi vitu vyote tunapata ofisini kwetu kwa Ali Direct, yes.
Kwa hivi vyote hivi ni shilingi ngapi juu mpaka chini?
Nikisema jumla nitakudanganya kwa sababu kila kitu kimedesigniwa ofisini kwetu. Kwa hiyo kusema kwa suit kama hii ukipata ofisini labda utapata kwa almost 700,000 mpaka milioni 1, yes. Yes. Sawa, karibu sana.
Watu unatarajia nini kiwepo siku ya leo?
Siku zote Ali anafanya vitu amazing. Kwa hiyo tarajieni kwa kupata kitu good na akoseage. Mtu ambaye kaja kwa Ally Rehmtullah kwenye fashion show zake zote anakuwa anafanya vitu perfect. Kwa hiyo Mtaenjoy. Karibuni sana.
Kuna watu ambao sasa hawajaja hapa siku ya leo, unawaambia nini?
Kwanza leo tupo live kwenye account ya Ally Rehmtullah. Tuangalieni pande hizo, tutaona kila kitu live.
Thank you.
Sawa, karibuni sana.
Okay, mtazamaji, huyo ni brother ambaye ametoka kuzungumzia jinsi alivyoonekana siku ya leo, alivyotupia, vile muonekano wake kwa ujumla, hela ambayo ameitumia kujigharamia kutoka juu mpaka chini. Kuna watu wengi sana ambao wamependeza siku ya leo kama hivyo unavyoona hapo, na mazingira kwa ujumla kutoka katika hafla hii ya Ally Rehmtullah 2020 kwetu kwetu, kiukweli wamependeza sana. Mtazamaji, yani katika mambo haya mazuri ambayo yanaendelea hapa ni Ally Rehmtullah kwetu kwetu, lakini mimi ni mtangazaji kutoka TimesMajira TV, lakini narushwa live hapa na Prosper Rutayuga, ndo anafanya mambo haya yote mazuri yaendelee siku ya leo. Fashion, mtu mwingine anaweza akavaa hata misumali, kikubwa ni kwamba ameendana na mazingira. Kama unavyoona hivyo, wanacheza mziki, mmoja kavaa amevaa suti kubwa fulani hivi la pink, yeah, na nywele zake kama za diamond hivi, yeah, mwingine hivyo amevaa suti yake ya kijani, kiukweli amependeza. Na mwingine amevaa suti yake nyeusi, ina madoa madoa meusi na nyeupe. Kama unavyoona, huyo aliovaa suti ya pink amesuka nywele za aina yake, yani nywele fulani hivi amazing ambazo zinaenda na wakati, zina vishanga shanga fulani hivi. Yeah man, tukienda kwenye viatu sasa. Yeah, viatu vyake amevaa simple sana, yani zile, yani kama Travolta fulani hivi ambazo zimeendana na suruali ambalo amelivaa kwa ndani, yeah, inaitwa pajama. Lakini kwa yule mwingine amevaa kama suti fulani hivi, kikoti kifupi kizuri, na kisuruali chake kizuri cha kijani, and makeup yake iko simple sana, amependeza kuanzia heleni, nywele zake amenyoa. Unajua kuna wadada wengine wanasema kwamba hawapendezi mpaka wasuke, lakini yeye hebu muangalie, amependeza, amenyoa tu. Yeah, anajisnap kama hivyo. Kwa kweli amependeza sana. Na kuhusiana na yule kaka sasa, amevaa kofia ambayo imeendana na koti yake na suruali yake ambayo amevaa usiku huu katika hafla hii ya Ally Rehmtullah kwetu kwetu 2020, na amependeza sana. Lakini aina hii ya nguo imetamba sana katika design ya mashuka ambayo yametamba sana katika watu ambao wanayatumia. Na mashuka hayo kuna watu ambao wameyatumia sana. Sasa yeye amedesign katika mtindo wa suti na kiukweli amekuja kipekee. Ukiambiwa maana fashion ndo hii hapo sasa. Wana cheers, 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 cheers. Leo tulikuwa hapa na Ally Rehmtullah katika hafla yake ya Ally Rehmtullah 2020 kwetu kwetu. Kikubwa ni kwamba tulikuwa tunataka tuone mavazi ambayo yanavaliwa na models kwa ajili ya kupendeza sehemu mbalimbali, na mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga. Lakini pia kwa mambo mengine mengi zaidi kuhusiana na fashion, tufollow kwenye Instagram account yetu ya TimesMajira, lakini pia kwenye Twitter account yetu ya TimesMajira na kwenye YouTube channel yetu ambapo leo hii issue nzima na kuwekea hapo kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV.